Wanawake wengi wenye wamewekwa na mabwana za watu walikuwa kwa marriage wakatoka wakaona wanatumiwa vibaya, na mfanye hiyo research. Saa hii kila mwanamke anasikia anjitoe kwa bwana, anjikalishe, kwa sababu wanaume hawajui kubalance, especially watu wa mlima. Ukiangalia mwanaume wa mlima, mwambie akuonyeshe side chick yake na bibi. Bibi anakaanga kama jini, hata watoto wao wanakaa kama jini. Wale wanaume wa Central wenye wanajua kutunza mabibi, I think ni 2%, 98% watoto wanakaa kama jini. Kwanza inafika place mwanaume wa mlima mwambie hata afanyie watoto birthday, ataanza kusema kwani mnataka niuze sehemu nyeti ndio niwafurahishe? Lakini kwa side chick watoto hata wenye si wake, hata unastukia kake ni kamoja, wote anawafanyia birthday, wanafanyiwa birthday kubwa kubwa, lakini kwake anasema mimi hamtaniua na depression, fanyeni hiyo research. No wonder unastukia saa hii hakuna mwanamke anasikia anaweza olewa. Saa hii hata wanaolewa wanaona mimi nikipata pesa ati tunashare na mwanaume nampea support. So wanafika place wanaona wacha nijitoe kwa hii marriage nichukue wa mtu waniweke vizuri. Fanyeni hiyo research. Unajua nasikianga watu wakisema wanawake wa Kikuyu hawataki kuolewa, wanaume wa mlima kwanza hawa ndio unastukianga wanang'ang'ana na gynecologist ukiwa maternity. We usizae na CS, ng'ang'ana better hata ufanyiwe induction, bora uzae normal ndio urudi kazi mapema. Wanajuaga bibi ya kwanza ni slave. Ukiangalia wanaume wa Jaluo, Mjaluo ako na pride. Ukiangalia bibi wa kwanza wa Mjaluo na bibi wa pili wa Mjaluo, hao wanawaweka vizuri. Kwanza unastukia Mjaluo hata bibi yake ya kwanza akifika place amenona nona, anamwekea njimu mpaka kwa nyumba. Hakuna place Mjaluo anataka aonekane akiwa feria. Lakini Mkikuyu anafika place anaona bibi wa kwanza amenona, anaachana na yeye ama ameparara na ni yeye hajamweka vizuri. Wacheni niwaambie, wacheni kushinda mkicomplain wanawake wenu hawataki kuolewa. Ni venye wanaangalia wanaona kama bwanangu kuna place anawekana vizuri, hata mimi naweza jitoa kwake na niwekwe vizuri. Hiyo ndio trend yenye iko. Simfanye research. Hakuna mwanamke saa hii amechukua bwana ya mtu hakuwa kwa relationship ingine ikafail, akafika place anataka tu kukua the second. Naona unaona Wajaluo wanaweza tolerate bibi wa pili, lakini Wakikuyu wanawake hawawezi tolerate bibi wa pili kwa sababu wanajua once mwanaume ameoa bibi wa pili, wewe utatupwa. Fanyeni hiyo research instead ya kujifanya victim. You are not a victim. It's only that hamjui kubalance. Eh? Unastukia mwanaume Mkikuyu anajuanga bibi ndiye wa kumchukulia loan. Ai, saa hii ni mwanamke mgani atakupea support? Hakuna, wameisha. Hii mambo ya kusema ati kila mtu anataka title. Saa hii hawataki. Saa hii mwanamke anafikiria mambo ya pesa. Naona unapata wengi wenye wako kwa ndoa wanaangalia unaona hii fulani alitoka kwake. Si ati na encourage watu waachane, ni venye nataka kufundisha wanaume mjikalishe vizuri, mkae chini vizuri, mudiscuss, mjue tu ni nini inafanya wanawake wenu watoke kwa ndoa, wajikalishe. Si usherati, hapana. Poverty is the enemy. The moment inafika place mwanamke kwanza akigonga miaka 35, akipitisha 35 anaona unamrudisha nyuma, anaona wacha ajikalishe. Akifika place unaona niko na 35 naelekea kuzeeka, wacha ninyakue wa mtu hata mimi aniweke vizuri before nizeeke. Simfanye research, ngoja usikie kama tia roho chafu una encourage watu waachane. Ukijua kubalance hao wanawake wako, Hakuna mwenye atatoka. Lakini sasa huwezi niambia bibi yako bado ako kwa rentals, umeenda umejengea mwingine ama unalipa nyumba expensive. Mwanamke anaona huyu sasa ameanza kunirudisha nyuma. The moment bibi yako anajua uko na mtu, hapo ndio marriage huisha. Either and decide nitakaa kwake ni umwe ama nikae kwake nikiinvest. Nitakaa kwake afundishe watoto bado ni invest. Hiyo ndio trend yenye iko, na nikiwaambia mnakasirika mkijifanya victim. You are not a victim. Lakini zile ujinga mko nazo hamjui kubalance watoto wako. Hata kama mmekosana na bibi, somesha watoto wako vizuri. Huwezi niambia watoto wako wako kwa public school, lakini mpango wa kando unasomesha watoto group of schools. Bibi yako na yeye ataona wacha nijitoe watoto wangu na yeye na wao wasomeshwe na mwanaume mwingine. Hiyo ndio trend yenye iko. Niliona mwingine akiniambia imagine nimechukua bwana ya mtu amepeleka watoto shule ya 50,000 per term. Na kwa baba yao walikuwa public school, place yenye wananunuliwa tu chakula, sijui wanalipanga 60 bob public school, lakini kule shule kwenye analipa watoto wenye si wake, analipa 52,000. Kamati ya roho chafu. Najua wanaume wa mlima mtanichukia, lakini ni ukweli. Jueni kubalance ama muulize Wajaluo tips. No wonder unasikia mtu kila throughout. Wanawake wa Kikuyu hapendi ndoa. Hi, my dear friend, poverty is the enemy. Inafika place unaona nisi sitakula shida ati ni mimi napea mtu support. Wacha nitoke kwake nijikalishe niwekwe.